Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy siku ya jana kupitia Insta story yake. So nadhani nilishakuletea update kwamba Harmonize bwana amefanya mchakato, amepata dili akiwa kule Marekani, na dili hili bwana linahusiana na issue nzima ya yeye kuwa kama balozi wa moja kati ya supermarket kubwa kule Phoenix, Arizona, nchini Marekani, ambapo katika ile issue ambayo ameipata bwana Harmonize katika hilo dili la ubalozi wa supermarket hiyo ni kwamba amepewa kiasi kikubwa tu cha pesa na pia vile vile ameipromote kwa namna moja au nyingine kupitia Insta story yake. Sasa moja kati ya vitu ambavyo amevifanya siku ya jana wakati ana promote supermarket hiyo, yani video ambayo aliambatanisha na ile promotion ya hiyo supermarket ambayo kule Marekani Arizona inafanya biashara ya kuuza vyakula vya Kitanzania. Lakini sio tu vya Kitanzania bali ni vyakula vya Kiafrika kwa ujumla. Kwa hiyo kwa wale watu wote wakazi wa kule Marekani wanaweza wakatembelea katika supermarket hiyo ya kule Arizona kwa ajili ya kujipatia vyakula vya staili hiyo hapo ya Kiafrika zaidi. Lakini kitu kingine ambacho kimetokea ni kwamba wenyewe pia wameangalia audience ya Harmonize, influence aliyokuwa nayo hususan katika bara hili la Afrika. Hivyo basi wakaona moja kwa moja ni mtu sahihi kabisa kumpa shavu la kutangaza au kupromote supermarket hiyo, kwa sababu vyakula vinavyouzwa katika ile supermarket ni vya Kiafrika zaidi. Kwa hiyo wakaona ni kitu sahihi kabisa kumpatia ubalozi Harmonize kwa sababu ana audience kubwa sana kutoka Afrika. Basi wakaona ni mtu sahihi kwa kupewa hiyo kazi. So wamefanya hivyo, lakini kuna mistake naweza nikasema kwa namna moja au nyingine, au kuna kitu fulani hivi ambacho yeye mwenyewe amekifanya kwa utani, lakini watu huku kibongobongo wamekichukulia vingine. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi, kuna nyingine zimekuwa positive, nyingine zimekuwa negative. Kwa hiyo nitakuonyesha hicho kitu, alafu na wewe pia utaweka maoni yako katika comment section. Nitakuelezea, sio kukuonyesha, lakini hapo katika video ukitulia, basi obviously lazima utaona, kwa sababu mwishoni kabisa mwa video ambayo Harmonize alikuwa anaonyesha vyakula pamoja na vitu ambavyo viko katika mashelfu, basi mwishoni kuna mwanamama alionyeshwa hapo. So hiyo ndio kitu ambacho kimezua gumzo siku hii ya leo. So hiyo video obviously Harmonize alikuwa akipromote. Nataka nikuwekee kwanza umsikie mwenyewe Harmonize alikuwa akipromote hiyo bidhaa au supermarket hiyo kwa ujumla, ambapo supermarket hiyo inaitwa New Africa Supermarket au Super Market ETLLC. So ipo kule Phoenix, Arizona. Akaitagi mpaka location ya hiyo supermarket ilipo na vitu vingine kama hivyo, lakini and then ndio hivyo vitu vikatokea. Msikilize kwanza hapa Harmonize and then nitakuonyesha pia vitu au reaction ya watu tofauti tofauti huku Bongo walivyoichukulia ile video ya mwisho kabisa ambayo ilikuwa attached baada ya promotion ya hiyo supermarket.
My Arizona fans, wherever you want some African food, the only place you can go is African supermarket. Oya, kama tuko Bongo baba, kalanga, kila kitu bana. African supermarket in Arizona. The fish, look at the fish. Eh bana, mambo ya bamia vipi? Yo, I feel like I'm home, man. I feel like I'm home, man. I feel like I'm home, you know? Eh bana, sangala vipi? My Arizona fans, wherever you want some
So hiyo ndo video ambayo Harmonize alikuwa ameiweka jana. So kufuatia video hiyo baadaye akaonyesha mwanamama fulani hivi alikuwa katika hiyo supermarket, alikuwa ni mwanamama ambaye ana umbo fulani hivi. Yani umbo lake alikuwa ni mdada fulani hivi mnene sana. So Harmonize alirekodi na pia vile vile akarekodi kipande kifupi sana kama cha sekunde kadhaa kikiwa kinamuonyesha huyo mwanamama wa kizungu, alafu akaandika pale chini Tindima, alafu akaweka emoji mbili za kucheka, alafu emoji mbili kama za kopa hivi. Sasa hiyo ndo imezua gumzo. Watu wakasema kwamba bwana, katika Insta story ya Harmonize Ameposti hiyo kitu hapo, yani ameposti hiyo picha. Sasa kila mtu amekuja na maoni yake, ambapo kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Nicky Mastori ameposti, afu watu wakaja waka comment hapa kwamba bwana Harmonize ndo ka design jezi ya Yanga, maana ngozi yake nayo imejaa vichwa vya watu. Watu wamekuja kusema hivyo kwamba Harmonize ndiye aliye design zile jezi za Yanga, ambazo jezi zile za Yanga ukiziangalia kwa mbali zina baadhi kama vile vichwa, kama kuna kama taswira fulani za watu zinaonekana kwa mbali. Lakini pia vile vile kuna mtu hapa anaitwa Nende, anajiita Nende Girl, ambaye yeye pia amekuja hapa akaandika kwamba bwana wewe ilikuwa bahati mbaya, yani huko yani hako kakipande tu ndo umekachukua. Yani huwa amekuja kidogo kutetea hii issue ambayo imetokea kwa Harmonize kwamba kuna kipande fulani hivi kilionekana, of course, na kile kipande bwana ni kidogo sana. Sasa wenyewe wanadai kwamba ilikuwa bahati mbaya Harmonize akamrekodi huyo mama. Sasa hicho kipande ndio kilichokuja kuzua utata, lakini sidhani kama alirekodi kwa bahati mbaya, kwa sababu ameweka mpaka caption pale chini akaandika Tindima. Bwana. So ilikuwa ni kama utani. Lakini kuna mtu ambaye anaitwa Kyle Kim dot nane amesema kwamba bwana, yani Harmonize ana vituko jamani. Kuna mtu mwingine amesema bwana yatamuua haya makitu, ameandika hivyo. Lakini hayo ni maoni tu ya watu. Lakini kuna page nyingine tena hapa inaitwa Zinazo Trend Bongo, na kwenye napo pia wamepost hiyo issue, na vile vile watu pia wamekuja kuweka maoni yao. So ni kwamba obviously tunafahamu kwamba sometimes huwaga watu wanahitaji ku have fun, kuchangamsha ubongo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize naye pia amefanya the same thing, ni kwamba kulikuwa tu kuna mdada mnene alikuwa anapita pembeni, kwa hiyo bahati mbaya wakati ana record, basi moja kwa moja kamera yake ikamrekodi huyo dada. Harmonize akaona ngoja tu atumie kama masihara, akaandika pale chini Tindima. Kwa hiyo sasa watu wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti, lakini obviously kuna baadhi ya watu wamecheka, wengine wamechukulia kama utani, kama the way Harmonize alivyofanya. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, na hiyo picha sasa hivi imeanza kusambaa sana huku Instagram kwa siku ya leo. Ukipita katika baadhi ya page, basi moja kwa moja unakutana nayo hiyo picha ambayo ameiposti mtu mzima Konde Boy katika Insta story yake usiku wa jana. Na picha hiyo aliiposti kipindi alivyokuwa ana promote, alikuwa ana promote ile supermarket ambayo alipata ubalozi wa kuitangaza ambayo inauza vyakula vya Kiafrika. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, nikaona nikuletea hiyo, na yeye pia uweke maoni yako kuhusiana na hilo tukio ambalo limelifanya Harmonize Konde Boy, na akaposti katika ukurasa wake wa Instagram jana usiku katika Insta story pale juu. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.